Mm.
What does it take or what do we do in thanksgiving?
Mm.
Tumesema katika thanksgiving tunaomba, tunaabudu, tunatoa ushuhuda, na ya nne tunatoa sadaka.
Mm. Mm. Ushuhuda ndio. Mm. Sadaka.
Ndio sababu inaitwa thanksgiving.
Giving. Right. Giving.
Thanksgiving inamaanisha tunatoa sadaka kwa sababu ya kumshukuru Mungu.
Mm.
Wakati mwingine kwa kuongea peke yake hakutoshi.
Mm. Mm.
Wakati mwingine hata baada ya kuongea, unajua hii kitu ni kitu ya vitu viwili hapa.
Mm-hmm.
Inaanza na moyo, una vitu vitatu samahani.
Mm. Mm-hmm.
Inaanza na moyo.
Mm-hmm.
Baada ya moyo inakuja kwa nini?
Mm.
Kwa kinywa.
Baada ya moyo kwa kinywa.
Yes. Thanksgiving inaanza na moyo.
Mm.
Moyo unakuwa na shukurani.
Ndio.
Moyo ukisha kuwa na shukurani, moyo unapeleka hizo shukurani zako kwa kinywa.
Aha, aha.
Kinywa kinapoanza kushukuru Mungu, baada ya kinywa kushukuru Mungu, mwili unaitikia kwa matendo.
Ndio. Aha, napenda hiyo. Ndio.
Sasa matendo unaenda mwenyewe, unabeba kitu sadaka.
Mm.
Na hatujasema lazima ikuwe ni pesa, hapana.
Mhm, mhm.
Unabeba, unatafuta sadaka ambayo ni ya shukurani.
Ndio.
Unampatia Mungu shukurani. Unaambia Mungu, sikusifu tu kwa kinywa kikavu.
Mm. Mm.
Sikusifu tu, sikushukuru tu kwa sababu, kwa maneno makavu ama kwa maneno.
Ndio.
Na kushukuru mpaka na kila kitu ambacho niko nacho, kuonyesha kwamba naamini chochote niko nacho kimetoka kwako na wewe ndio umenipa.
E. Ndio. Kimetoka kwako.
Kwa hivyo hapa inamaanisha pia unabeba sadaka, na unajua sadaka ya shukurani nayo unabeba kitu kizuri ambacho kinafanana na shukurani.
Haleluya. Mm. Mhm.
Huwezi beba tu kitu ya kwamba leo ni siku ya shukurani natupa chochote.
Mm. Mm.
Inaonyesha condition of your heart.
By the way, nakubaliana na hilo. Siku moja nikawa nasikiliza mahubiri na mchungaji fulani, hivyo hivyo vile umetufunza.
Naam. Naam.
Akasema ya kwamba wewe mwaka mzima Mungu amekuepusha na magonjwa.
Mhm.
Mwaka mzima Mungu amekupigania.
Mhm.
Mwaka mzima, yani Mungu, mambo ambayo Mungu amekutendea ni makubwa.
Naam.
Wewe uende tu uchukue tu ka 50 bob ukunje, ukunje, ukunje tena unakuja unarusha kimadharau.
Mhm. Kimadharau.
Akauliza, ile sadaka ambayo unatoa, hebu jiulize, inatoshana na yale mambo ambayo Mungu amekufanyia?
Naam. Mm. Na Mungu amekufanyia. Exactly.
Mm.
That's the condition of the heart. Because kumbuka thanksgiving inaanza na moyo.
Mm.
Baada ya moyo, kinywa.
Inakuja kinywa. Ehe.
Baada ya kinywa, matendo.
Matendo.
Sasa matendo yako litaonyesha how grateful you are to God.
Mm. Mm. Wow.
How grateful you are to God. If you are grateful kama shilingi 10,000, you are grateful kama milioni 10, you are grateful kama shilingi 10, that's up to you.
Mm. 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 Aha.
Hakuna mtu anakulazimisha how much to give of thanksgiving.
So Thanksgiving offering hakuna mtu atakuwekea kiwango.
Haina condition, haina, hakuna kiwango, hakuna kiwango. Ni jinsi ambavyo how grateful, it's all about how grateful your heart is.
Grateful. This is very personal.
This is personal.
Mm.
How grateful your heart is.
Yes.
And you give thanks to God. Let me tell you, kuna watu leo hii wakisikia kile ambacho tunaongea juu yake na wafanye hivyo, wanaweza kosa kumaliza 24 hours before kukutana miujiza yao.
Mm. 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 Hallelujah.
I guarantee you.
Hallelujah. Oh my goodness.
I guarantee you.
Yes.
Wanaweza kosa hata kumaliza 24 hours before the encounter God's doing.
Mm. Mm.
Because this tells, yani unaambia Mungu ni kama vile ambavyo Abrahamu alikubali kumtoa Isaka.